Mshinde tena.
Wanakwambia goli la kwenu, goli la Simba la wao wameibuka na pointi 3. Kwa hiyo
Yani kwanza kuhusu swala la kujifunga mchezaji uwanjani ni kitu cha kawaida, sababu sio cha kwanza duniani. Kwa hiyo swala la Kapombe kujifunga sio mechi ya kwanza. Mechi nyingi unaweza ukajifunga pia kama mchezaji uwanjani, kwa sababu uko uwanjani. Hawezi kujifunga mshabiki kwa sababu yuko nje ya uwanja. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo wewe kama wenyewe wanaona tumejifunga wamepata pointi 3, ndio wajue kabisa kauli yangu ina mashiko kwamba ile ilikuwa ni siasa ya kuwalea Yanga, na ndio maana tukaamua kujaza wenyewe nyavuni. Si umeelewa mpaka hapo? Yaani ili kuwalea sasa, kwa sababu uwezo wa kutufunga si hawana. Tumeamua kujijaza wenyewe nyavuni, tukutane Lake Tanganyika. Baada ya kujijaza unaanza badilisha formation pale, wakati tunafika golini pale, bado tulenge goli, tunatulia kabisa hivi mpira wa goli hapo tunapiga nje. Tukutane Lake Tanganyika. Tumeelewa kaka?
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mwanangu umepoa vipi?
Hata sijapoa.
Umemsikia anachokuambia?
Nimemsikia vya kutosha kabisa.
Una nini la kumjibu?
Huyo mimi la kumjibu sina isipokuwa tu ni kumuelekeza, kwa sababu hata umri wake na anayeongea ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu huyo anatakiwa ajifunze kwenye mipira. Hata wewe wakati unafungua interview yako hapa umesema gol nani bao la Mauya limeifanya Simba kupoteza mchezo. Wala kusema kwamba bao la Kapombe. Sasa alitakiwa kwanza kuheshimu kwanza wewe uliofungua interview hii. Sasa inaonekana kabisa kwamba huyo mgeni na vyombo vya habari hawajui kwamba nyinyi mnatafuta nini kwake.
Okay, sawa. Pengine labda tungependa kufahamu kwa upande wako kuelekea kwenye mchezo huu wa tarehe 25 kule Kigoma. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga wanasema hawaruhusu muwafunge mara moja, licha ya kwamba mliwafunga, mliwakataza, yani mliwazuia wao wasitangaze ubingwa mbele yenu. Pengine nini ambacho mnatarajia kukipata kwenye mechi hiyo?
Kwanza niseme kwamba hatujawakataza kutangaza ubingwa mbele yetu, isipokuwa sisi tumetekeleza kile ambacho tulistahili kukifanya, kwamba ukija kuangalia klabu ya Simba na Yanga ina utofauti na umoja, kwamba wana Simba wanaamini madhaifu ya Yanga, wanaishia hapo, lakini wana Yanga tunaamini madhaifu na ubora wa klabu ya Simba. Ni vitu viwili tofauti. Yaani kuifahamu Simba ubora wake ndani na nje ya uwanja inatosha sisi kujua tunapitia wapi, na kwa kuelewa hilo tuna imani kabisa kwamba kila mechi tuna uwezo wa kuwatoboa.
Kila mechi?
Tutawatoboa matundu yao ambao wameachiwa na Mwalimu Magufuli.
Kwa hiyo na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni shabiki wa Yanga anakuambia watatoboa na wataendelea kutoboa. Pengine labda umewasikia mashabiki wa Simba wanavyoelezea kuhusiana na kile ambacho kwamba umeachiwa. Sasa ndugu yangu, nakubaliana na hiyo kauli kwamba umeachiwa?
Kwanza kwenye swala la kuachiwa, sisi tupo hapa na nyinyi kama watu wa media mnafika hapa mara kwa mara. Simba na Yanga sio tu utani uliopo, lakini Simba na Yanga ina uadui mkubwa kwenye pichi. Haiwezekani Simba waiachie Yanga, wala itatokea Yanga kuiachia Simba kwa sasa. Ni upuuzi ambao watu wa Yanga waliufanya kipindi hicho wa kumwacha Simba endelee kubaki kwenye ligi. Yaani kwa kipindi kama hiki Simba akisubutu kufika kwenye hatua kama hiyo, tunamshusha tu daraja. Hakuna sababu ya kumwachia mtu kwenye hilo. Isipokuwa tu kwamba wachezaji wa klabu ya Yanga tuna imani kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye mguu wa mchezaji huyo, kwamba kwa aina ya vijana tulionao tuna njia zetu za kuwatuma kafanyeni kitu fulani na wanafanikiwa. Angalia tulivyocheza mechi na Azam, mechi ya pale kwao Chamazi, wachezaji wote, viungo wote wa Azam waliharibikiwa, ikawa hujui mpira uko wapi, mpaka benchi la ufundi likapotea. Angalia mechi iliyopita ya ligi hii, wachezaji wa Simba yani walioyafanya, kwanza tunawapiga goli, washabiki wa Simba wanadondoka wanakufa jukwaani kwa madai Simba imefungwa, lakini Simba inachomoa dakika 86, watu tayari washakufa na wao wanasema sisi hatujafungwa, wanashangilia sare mwezi mzima, wanashangilia sare. Angalia, pitia, yani rewind kwenye ile vile clip utaona, alafu angalia walichokipata kipindi hichi. Unaona maana yake ni nini? Kwamba nani alistahili kushangilia sare au kuhuzunika na sare? Yanga tulihuzunika na sare na tulisema kabisa kwamba hatujui Simba walipataje sare ile.
Na ndio tulichokuja kukijibu, tumewapasua. Sasa wao walipata sare wakiwa wana Kagere, wana Boko, wana nani. Leo anasema tuna wachezaji watatu wana goli 35 linatafutwa moja kwenye sare, wameshindwa. Yanga ambayo haifungi magoli, lakini wakati huo ina beki chujio, wameshindwa kuipita beki chujio na wameshindwa kupata hilo goli. Ukija kuangalia ni maneno ambaye Manara wa Karume anajinasibu kuwa yeye ni Manara, tunaona kabisa kwamba yeye ni kama pango la bundi ambalo linakaa yai ambayo sio kila mtu ana uwezo kulipata lile yai. Hili ni pango la bundi ambalo anafanya kitu ambacho hajui mbele ya safari kuna nini. Kwa hiyo yeye yupo kwenye usiku, lakini katikati anapoenda ni usiku na mbele anakoenda ni bonge la darkness. Hajielewi, ni kitu ambacho kipo tu kinatangatanga. Mimi nina imani kabisa, mheshimiwa mtangazaji, kwa sababu Simba wametangaza tayari wanaongeza uadui kwetu. Mimi niseme kwamba watahesabu mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi tunaunganisha muunganiko wa dakika 90. Mimi nasema kwamba kule Kigoma, kwa sababu kuna matokeo mawili tu, kufungwa au kushinda. Sisi tunachoamini, kwa sababu wachezaji wetu tunawajua, mpira tunaujua, lakini hatuwajui tu wachezaji wa Yanga, tunawajua sana klabu ya Simba ndani na nje ya uwanja. Hiyo ndio sababu ya wao wanaotujua robo, sisi tunawajua kamili. Tunaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, na bila ubingwa wa kombe la shirikisho hakuna Yanga iliyo bora,
Eti hakuna Yanga?
iliyo bora.
Na madini yanamwagika maridhawa kabisa, mambo mazuri, mambo matamu, mambo murwa kabisa. Uchambuzi uliopo hapa unaweza ukaenda ukalipia mahali ukweni, ama unaweza ukaenda kuombea mkopo benki, unapewa mkopo kabisa ukienda na wachambuzi waliopo hapa mahali hii, kwa sababu kutokana na kile ambacho wanakiongea, madini ambayo wanamwaga, anakuambia haki ya Mungu, hata kama ulikuwa na kiu, basi unaahirisha kwenda kunywa maji kwa sababu ya madini ambayo yaliyopo hapa. Jina langu naitwa Romanus Mwasenga. Kwa kumalizia, ndugu wapenzi waliopo hapa, mwenye neno nampa nafasi ya kuweza kutoa kuongea neno lake la mwisho, wale ambao hawajaongea. Wale ambao hawajaongea.
Nilikuwa na neno zito la mwisho, nilikuwa na neno moja la mwisho.
Okay, sawa.
Kuna neno kasahau.
Mambo yapo hivyo, mambo yapo hivyo.
Ya.
Wewe umekuja ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club Company Limited ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo.
Ndio, nadhani ulikuwa toka mwanzo namna jinsi ambavyo tulikuwa tunapiga story na hao mashabiki wa Yanga, Simba na kuelekea kwenye mchezo huu wa tarehe 25 kule Kigoma, ambapo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba mnyama wa mwituni wanamuita hivyo, atakapokuwa mawindoni kusaka kombe la FA. Pengine wewe kama shabiki wa Simba umejiandaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu wa Karume Center Coffee. Mimi nasema kwamba tayari tushapata taswira au tushapata pa kuanzia kama wana Simba. Unajua siku zote ukikutana na timu ndogo, timu ya kuungaunga ikipata matokeo ya kukufunga, maana yake hiyo timu inasherehekea na inaisahau kwamba yenyewe ni ndogo. Sasa mimi nina imani Yanga mpaka sasa hivi kwa jinsi walivyokuwa hawana muunganiko mzuri, wameokotezana okotezana, wanajihisi kwamba wanaweza. Kwa hiyo sisi tunasema waje huko Kigoma au twende Kigoma, na kule kuna asili yao Yanga Afrika. Sababu ukiangalia watu wengi sana wa Yanga mpaka washabiki ni watu wa Kigoma. Lakini wakae kujua kumbe rais kule ni mwingine. Rais sio Mama Samia. Kwa hiyo wajiandae sasa kwa rais mwingine ambaye tutakuwa naye kule. Sababu inawezekana ikawa ni kama nchi nyingine ile, sielewelewi ile Kigoma kama nchi nyingine, lakini na imani tutakutana nao kule. Lakini kule waje wakiwa wamejiandaa, wajikuta tena wakija kama underdog, wasije wakaja kama timu kubwa tena, kwa sababu Yanga Afrika sio timu kubwa, ni timu ndogo. Kwa hiyo waje kule sasa wakiwa wanategemea nguvu zao wenyewe, sio nguvu za kina Mzee Mpili. Waachane na zile nguvu za hapana, simuogopi kutokana na nini?
Unamuogopa sana mzee Mpili?
Yeye mwenyewe pia anapoongea anaonekana kwamba ni mtu ambaye haamini maneno ya mpira, anaamini maneno ya nini? Ya chini ya mpira. Sasa maneno ya chini ya mpira yale Sio maneno ya kisayansi ya mpira ambayo ni maneno ambayo hayafai katika mpira, lakini mzee anaishi nayo, ndio haya amefikia hatua sasa hivi uzeeni anamtoa maneno hayo ya kujiamini nayo. Sasa kama ashamtoa hapa inatosha. Na hawajui watu wa Yanga walivyo. Yanga Afrika akipoteza mechi ya fainali ya Kigoma wanamchechea mzee tena anaanza kumzomea. Yanga sio watu wazuri kabisa kwenye nchi hii. Lakini mimi nasema sisi tutakabiliana nao kwa sababu kwanza sisi tunacheza tukiwa hatuna hofu. Wachezaji wetu ni wakubwa, Luis Miquissone ni mkubwa, Bernard Morrison ni mkubwa, Wawa ni mkubwa, Manula ni mkubwa, Kapombe ni mkubwa. Lakini Yanga ukiangalia bado wote ni nini? Ni wadogo. Lakini wenyewe wanasema hivi katika fainali hakuna timu ndogo. Kwa hiyo sisi tutaingia tukiwa kama giant ambao tunaenda kuwaadabisha sasa. Tuwaambie kwamba Dar es Salaam tulitafuta uwiano tu wa furaha ya mabadiliko ya klabu ya Yanga ambayo yametangazwa. Ili iendelee yale mabadiliko, inabidi wapate furaha ya ushindi wa wapi? Wa Dar es Salaam, ambao ushindi ule haumpeleki popote Yanga Afrika, bado unampeleka Simba katika kuchukua nini? Taji. Kwa hiyo Yanga Afrika washerekee kabisa. Lakini fainali ya kule hawatoki hata kwa dawa, kwa sababu watakutana na Azam ya magoli mengi, watafundishwa mpira, kwa sababu Simba Sports ina lengo la kuwapeleka kimataifa timu nne. Yaani iwaingize wote, tumuingize Yanga, tumuingize Azamu, tumuingize Biashara na kadhalika. Lakini pia tukiwaingiza na Yanga tutakuwa tumesherehekea zaidi, kwa sababu wenyewe wanakataa, wanasema sisi tunaenda kwa nguvu zetu. Tukienda klabu bingwa, tukienda shirikisho, tukichukua kombe tunaenda shirikisho, hatuendi klabu bingwa. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa nguvu zetu. Tunataka kuhakikisha kwamba nguvu hawana kwa msimu wa mwaka huu kuchukua taji lolote ambao liko katika Tanzania bara huku hawatachukua, bali ile la Tanzania visiwani kule Zanzibar lile tuna haki ya kuwapa, lakini ile la Tanzania bara hawana haki nalo. Na kama waamini, ndugu mtangazaji, tarehe 25 tukutane wapi? Kigoma, kwenye ule uwanja ambao wao wanauona kama ni wa kwao, kwa sababu wao hawajui kucheza katika viwanja bora, wanajihisi kama wao ndio wanacheza katika viwanja ambavyo haviwezekani. Lakini mimi nina imani Simba Sports ina wachezaji aina yote. Ukitaka Kigoma atakupa matokeo, ukitaka Dar es Salaam atakupa matokeo. Hii mechi ya kutafuta suluhu tushaiacha na tushaisahau. Tunamwangalia kesho kutwa tucheze na MC ligi, tumpige KMC, tutangaze ubingwa. Alafu ndio tujiandae sasa kwa kwenda Kigoma tukiwa tushakuwa mabingwa. Maana yake hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo Yanga Afrika wasijinafasi sana wakasahau shida zao walizokuwa nazo, kwa sababu Yanga Afrika juzi hapa wana mchezaji ambaye washawafanyia vitendo vibaya, Saido, akapatikana tena mchezaji mwingine Metacha Mnata akafanyia vitendo vibaya. Sasa timu ambayo inafuiza kufanyia vitendo vibaya na wachezaji, maana yake haiko sawa katika uweledi wa kuendesha klabu yao. Wajiangalie kwanza haya makosa yanafunikwa na nini? Yale makosa yote tumeyafunika jana juzi baada ya kutufunga, ndio yakawa makosa yote yashafunikwa. Ameshasahau kwamba maisha ya mpira hayako vile wanavyoishi wao. Kwa hiyo wasijisahaushe kuja Kigoma. Waje.